Baada ya siku za hivi karibuni Marekani na Uingereza kuahidi kuisaidia Ukraine katika vita dhidi ya Urusi, Rais Vladimir Putin ametoa maoni yake na akachora mstari mwekundu kuhusiana na swala hilo. Akizungumza huko St Petersburg, Rais Putin alionya wazi kuwa nchi za Magharibi zisiruhusu Ukrainia kutumia makombora yake ya masafa marefu kushambulia eneo la Urusi. Putin alisema angeona hilo kama ushiriki wa moja kwa moja wa nchi za Nato katika vita vya Ukraine. Ingebadilisha kwa kiasi kikubwa kiini, asili ya mzozo, kiongozi wa Kremlin aliendelea kusema. Hii itamaanisha kuwa nchi za Nato, Marekani na mataifa ya Ulaya zinapigana na Urusi. Alidai kuwa kwa kurusha makombora kwenda Urusi, Ukraine ingehitaji data kutoka kwa satellite za Magharibi na kwamba wanajeshi pekee kutoka nchi wanachama wa Nato wangeweza kuingiza misheni ya ndege kwenye mifumo hii ya makombora. Urusi imeonya juu ya kitendo hicho mnamo tarehe 24 Februari mwaka 2022 alipotangaza kuanza kwa operesheni yake maalum ya kijeshi, uvamizi kamili wa Ukraine. Rais Putin alitoa onyo kwa wale ambao wanaweza kujaribu kuingilia kutoka nje. Haijalishi ni nani anayejaribu kusimama kati ya njia yetu na kuleta vitisho kwa nchi yetu na watu wetu, lazima wajue kwamba Urusi itajibu mara moja, kiongozi wa Kremlin alikuwa ametangaza, na matokeo yake yatakuwa makubwa zaidi. Akasema, sijawahi kuona katika historia yako yote. Viongozi wa nchi za Magharibi walipuuza kile ambacho kilitafsiriwa na wengi wakati huo kama upuuzi wa nyuklia. Mataifa ya Magharibi tangu wakati huo yameipatia Ukraine vifaru, mifumo ya hali ya juu ya makombora na hivi karibuni zaidi ndege za kivita za F-16 za Marekani ziliweza kutumika. Mwaka huu tayari Urusi imeshutumu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu ya Marekani kulenga Crimea, peninsula ya Ukraine iliyotawaliwa na Urusi. Zaidi ya hayo, katika miaka ya hivi karibuni maafisa wa Urusi na vyombo vya habari vya serikali mara kwa mara wameshutumu Magharibi kwa kupigana na Urusi au kuanzisha vita dhidi ya Urusi, ijapokuwa Urusi ndiyo iliyoivamia Ukraine. Lakini kutokana na sauti ya matamshi hivi punde ya Rais Putin, ni wazi kwamba anazingatia kwamba kulengwa kwa eneo la Urusi linalotambulika kimataifa katika mifumo ya makombora na Magharibi kungeupelekea mzozo katika ngazi mpya zaidi. NATO haikuweka wazi jana jinsi gani Moscow ingeweza kujibu. Asema tutachukua maamuzi yanayolingana kulingana na vitisho vyetu ambavyo vitaundwa, Rais Putin alisema. Urusi iliondoa kibali cha wanadiplomasia sita wa Uingereza kuwashutumu kwa shughuli za uasi na kutishia usalama wa Urusi.
Baraza la Habari. Wote mnakaribishwa.